Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Dada, mnaenda wapi Igumbilo? Mama unaenda Ipogoro? Sasa hivi imekuwa mchana, abiria hamna. Wewe acha mambo yako. Wewe hapo si Igumbilo. Wewe Ipogoro, Igumbilo hii hapa. Igumbilo. Ipogoro. Ipogoro, Ipogoro hii hapa. Dada, Ipogoro, Igumbilo hii hapa.
Igumbilo?
Eh, Igumbilo, Ipogoro.
Iringa. Hizi ndizo harakati za kutwa nzima za msichana huyu mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa manispaa ya Iringa mkoani Iringa. Amejitambulisha kwa jina la Matilda Chambulila.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Matilda Chambulila.
Una umri gani sasa hivi?
Miaka 22.
Kwa umri wake alipaswa kuwa chini ya uangalizi wa wazazi wake akiwa shuleni ama chuoni, lakini kutokana na hamasa ya kupenda alichokipenda kukifanya yeye mwenyewe, ameamua kufanya shughuli hizi. Ama kwa kutumia usichana wake na umri wake mdogo, huenda angekuwa katika makundi mengine ya baadhi ya wasichana ambao hujishughulisha na biashara haramu za kuuza miili yao. Hali hiyo ni tofauti kabisa kwa Matilda. Huamka alfajiri na mapema, akihaha barabarani katika mitaa mbalimbali ya manispaa ya Iringa, akigombea abiria na mara nyingine akikwepa magari na malori makubwa anayokutana nayo barabarani akiendesha bajaji. Kama desturi yetu ya kuibua vitu tofauti katika jamii, MbeyaYetuOnlineTV imetua na kuvinjari katika viunga vya manispaa ya mji wa Iringa na kukutana na binti huyu Matilda Chambulila. Huyu ni dereva wa bajaji anayeimiliki mwenyewe, akiitumia kwa ajili ya kubeba abiria maeneo mbalimbali ya mji wa Iringa.
Dada, habari?
Salama.
Hebu nieleze, na nimekuona ni mmoja katika wanadada ambao wanaendesha bajaji katika maeneo haya ya mji wa Iringa. Hamasa gani ambayo kusababisha wewe uendeshe bajaji?
Kwanza napenda tu kudrive. Pili, nilitaka kufanya kitu cha tofauti ambacho wadada wengi hawafanyi. Na ambacho yani nitaka nifanye kitu ambacho nitajifunza kwa muda mfupi alafu kianze kuniingizia faida kwa muda mfupi pia. Yeah.
Okay, bajaji ni mali yako au umekodi?
Nilichukua mkataba, sasa hivi ni mali yangu imekuwa.
Okay, kabla ya kuwa mali yako ulikuwa unaendesha bajaji za watu wengine au vipi?
Nilikuwa naendesha hii, ila nilikuwa nimechukua mkataba kwa mtu. Kwa baada ya mkataba wetu kumalizika, bajaji nikachukua.
Okay. Ikawa mali yako.
Yeah.
Labda utaratibu gani ambao uliotumia mpaka ikafikia hatua hiyo?
Nilienda nikakubaliana na mwenye bajaji, akanikabidhi chombo, tukakubaliana, tukaandikiana. Baada ya muda fulani nikishamaliza kumpelekea kiasi kadhaa ambacho tulikubaliana, basi bajaji itakuwa ya kwangu. Tukafanya hivyo, nikafanikisha kila kitu kikaenda sawa mpaka sasa hivi.
Hiyo bajaji yako inafanya shughuli kuanzia wapi mpaka wapi kila siku?
Mara nyingi Ipogoro mjini, ila kokote naenda kama Igumbilo, Kihesa, Zizi, Kitwilu, kote kote naenda. Ila mara nyingi natoka Ipogoro naenda mjini.
Katika shughuli zako hizi za kila siku, changamoto gani ambazo unakumbana nazo haswa wewe ukichukulia kwamba ni mtoto wa kike?
Yaani changamoto inakuwa pale kama nikiwa nimesimama labda sehemu tunaita abiria, niko mimi na vijana, wao wanaweza kuchangamka zaidi kuliko mimi, au wakatumia nguvu labda kuliko mimi. Anaweza akaja abiria labda na mzigo mkubwa, mimi nikashindwa kumsaidia, ila mwanaume ataenda akachukua. Lakini kama mtu akipenda tu kuja kwenye bajaji yangu, basi atapakia mzigo mwenyewe, atakuja mwenyewe. Zaidi ya hivyo hamna.
Okay, wewe bajaji yako, bajaji unaendesha kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Saa 12 au saa 11 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Hauzidishi muda zaidi ya hapo?
Mara Chache sana, labda nikizidi sana saa 2 usiku, yani hapo ndo nimezidi.
Labda hakuna vijana wanaokusumbua labda katika shughuli zako za kila siku, hiyo kutongozwa nini na nini na hivi?
Kutongozwa ni kawaida, wapo sana, ila sasa hivyo vitu vinategemea sana akili ya mtu na nini amelenga, yani amelenga nini.
Wewe ni mke wa mtu, una watoto au vipi?
Na mtoto mmoja, sijaolewa bado.
Okay, unawaambia nini wanawake wengine ambao wanapenda tu kukaa bila kujishughulisha na chochote?
Nachotaka kuambia wafanye kazi ambazo wao wanatamani kufanya, wasikae bure. Zipo shughuli ambazo wanaume wanazifanya na sisi pia tunaweza kuzifanya na zina faida kubwa, tofauti na kufanya shughuli za kuigana. Kaa nyumbani sasa hivi yani sio dili sana.
Okay, labda mwanzo ulipokuwa unafanya bajaji kwa bajaji ya mtu mwingine, malengo ulikuwa unafikisha malengo kiasi gani kwa siku? Labda alikupangia kila siku upeleke malengo kiasi gani?
Tulikubaliana napeleka kila siku shilingi 25,000 na nikawa nampelekea pesa yake na nyingine ilikuwa inanibakilia kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe.
Okay, labda changamoto za barabarani katika uendeshaji na hivi, labda ajali na nini, kitu gani ambacho unachozingatia sana ukawa unaendesha kwa usalama?
Umakini tu, yani akili yangu mara nyingi napenda nikiwa niko barabarani basi iwe pale, kwa sababu barabarani kuna mambo mengi. Unaweza ukafuata sheria mwingine akavunja. Kwa hiyo kusema ninafuata tu sheria, ninafuata ninapotakiwa mimi, ninachotakiwa mimi kufanya, basi mwingine atavunja, tutapata ajali. Kwa hiyo ninachofanya mimi ni akili yangu inakuwa sana barabarani.
Na huu ni ujumbe mahsusi wa Matilda kwa wanawake wenzie, akiwahamasisha kutokata tamaa ya maisha hata kama walifeli katika mitihani walipokuwa darasani.
Ninachotaka kuwashauri wanawake wenzangu, nataka niwaambie kwamba mimi mfano labda ninavyoanza zamani hii kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu, nikawa nampelekea hela, kila nitakachopata napeleka, mimi nabakiwa na kidogo. Lakini mwisho wa siku sasa hivi bajaji naimiliki mwenyewe. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri wanawake wenzangu wasikate tamaa kwenye kufanya kazi. Hata kama unafanya kazi ya mtu, jipe moyo, zingatia malengo yako. Yaani lazima utafika pale ambapo unataka ukiwa na malengo. Na hasa tukizingatia kauli ya rais wetu, hapa kazi tu, lazima tupige kazi wanawake.
Elimu yako
Kidato cha 4.
umesoma mpaka kidato cha 4, matokeo yako yalikuweje?
Yeah. Nini hayakuwa mabaya sana. Japo ndugu zangu walitaka nipeleke ualimu, japo mimi sikupenda vile, nikawapa na mimi wazo langu. Basi wakafuata vile ambavyo mimi nataka. Nataka kuambia kwamba kufeli shule sio kufeli maisha. Mimi yani nilipomaliza kidato cha 4 matokeo yangu hayakuwa mazuri sana. Lakini kwenye maisha kidogo nimekuwa afadhali, yani hivyo. Yaani tukifeli darasani pia tusiamini kama tumefeli na maisha.
Matilda amefikaje hapa hata kufikia hatua ya kumiliki bajaji na kuwa mali yake inayomuingizia kipato cha kila siku?
Kila siku ilikuwa inabidi nitimize malengo ambayo tumepangiana na bosi ambao ni shilingi 25,000 kila siku. Na ndio mwisho wa siku nikaja kukomboa bajaji ikawa ya kwangu. Na vile kuwa busy sana na kazi ndio ilifanya mimi nisidaiwe hela nyingi. Maana ningekuwa nafanya mchezo mpaka sasa hivi ningekuwa bado nailipia madeni.
Ndoto za Matilda angalau siku moja aweze kufikia hatua ya kuendesha magari makubwa na hata mabasi ya abiria.
Mimi natamani sana kuiendeleza kazi yangu, yani nisiishie tu kwenye bajaji. Natamani nikuze leseni yangu, naendesha magari makubwa au la mabasi. Ndio ninachopenda zaidi, ili mambo yangu yaendelee. Kwa nini nifanye vitu vya maendeleo kupitia udereva.
Amor ni mmoja wa madereva wa bajaji wa mjini Iringa. Anamzungumziaje Matilda?
Kweli mimi ni dereva bajaji, najua umuhimu wa watu kama wanaofanya kazi kama hizi. Kama ingewezekana serikali ingewapa sapota wadada kama hawa ambao wanajifunza kupitia mwenzao huyu, ili wapate moyo kwamba huko nako kuna chochote ambacho kinapatikana. Ni kweli wa wengine ambao wapo majumbani ambao wanafanya biashara ambazo ni haramu, wajaribu kuiga mfano wa mwenzao kama huyu kwamba naye ni anaweza, alijaribu kaa nyumbani akaona kama maisha ni magumu, akaamua kuja kujiajiri kwenye bajaji. Kwa hiyo kama sisi dereva wenzetu tunampokea kwa mikono miwili, tunamsupport aendelee kufanya kazi kama hii, asiendelee kujishughulisha na mambo ambayo sio mazuri kwake.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwa kulike, kushare na kusubscribe ukurasa huu ili uendelee kupata vitu adimu na adhimu kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kutoka hapa katika manispaa ya mji wa Iringa, mkoani Iringa, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.